Maneno ya dada mmoja ambaye mimi simjui na sijui kama yeye ananijua, lakini mimi simjui na sijawahi kumuona, na hiyo ndio ilikuwa clip yangu ya kwanza kuiona kwenye channel yake, kisha nikaidownload huko huko TikTok. Sasa nimejifunza kitu kwa huyu dada kwa maneno yake. Hebu msikilize kwanza maneno yenyewe ni kama hivi anavyozungumza.
Nilisema tu itafika siku moja ambayo kweli nitakuwa ready kuaddress hichi kitu. Kilitokea muda mrefu, watu walikiongea sana, watu walilalamika sana, kuna watu walitukanwa kwa kusema ukweli. Lakini mimi kama kuna mtu ananitukana nitukane, hainiui. Lakini turudi tu nyuma kwenye yale matukio. Wakristo, hivi ni kila mtu ameamua kujitengenezea Mungu wake anayetaka kumwabudu au wote tunaamua kumwabudu Mungu mmoja? Maana sielewi. Yaani Wakristo, it's like kila mtu amemchukua Mungu wa kijijini kwao, amemleta anamwabudu. Kuna scenario zilitokea huko nyuma, watu wameenda kwenye mikutano ya injili ya Mungu uchi. Kwa sababu hauwezi kupamba ujinga ukasema eti nini mlienda uchi kwenye mkutano wa Mungu. Then mtu akuja kuaddress mada eti Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Kama ulikuwa unajua kwamba Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, basi usingeenda kabisa kwenye mkutano wa Mungu, ungebaki nyumbani, Mungu aangalizie moyo wako nyumbani kwako, si ndio? Umetoka nyumbani na moyo wako ambao Mungu anauona, anauangalia kutoka nyumbani. Umeenda uchi kwenye mkutano wa ibada. Pengine hata mchungaji hakuwatuma. Nyinyi wenyewe, lakini hana cha kuwafanya. Eti mtu anakuambia Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, ndio uvae uchi kwenye mkutano wa ibada, kwenye kongamano la kiimani la kimungu. Mtu amevaa boyfriend jeans imechanika, mapaja yako nje, mtu kavaa kipenzi. Watu wameaddress hiyo mada, watu mnapamba ujinga. He! Mungu, watu walivyo na nanili wameshikilia msimamo wao. Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia moyo. Moyo gani ulionao? Moyo unaotumia kumsengenya shoga yako ndio huo Mungu anauangalia? He? Moyo ambao unakupeleka ukazini ndio huo Mungu unataka uangalie ukiachana na mavazi yako. Mmeenda kwenye nyumba ya ibada uchi. Ule ni uchi, hatuwezi kupamba ujinga eti oh mlivaa uchi, kwa sababu huwezi kuniambia mimi umevaa suruali kama hii ya kwangu imekushika nyama mba kwenye mkutano wa ibada, halafu unaambia eti ulienda kwa sababu ule ni uchi. Ule ni utupu. Mmeenda kwenye nyumba za ibada uchi, alafu mnavyoulizwa watu wanawaambia sio kitu kizuri, oh Mungu aangalie. Kama unaona kabisa Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo. Lala nyumbani mama, mwambie Mungu kutoka nyumbani kwako, geto kwako, Mungu angalia moyo wangu, sitaki kwenda kwenye nyumba ya ibada. Alafu imeshakuwa kama ni kawaida watu wanapamba vitu kama hivi. Uchi ndo mnaita fashion. Alafu ukimuuliza mtu mbona wazungu wanaingia? Kwa kila kitu wanachokifanya wazungu unataka ufanye mama. Umeshindwa kujiheshimu, umeshavaa uchi. Siku zenyewe za ibada ni ngapi jamani? Si ni siku moja au mbili kwa wiki. Una siku 7 kwenye wiki. Umevaa uchi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tu upumzishe hizo nyama zako kuonekana nje nje. Umeamua hadi siku ya ibada ukavae uchi. Eti Mungu anaangalia matendo. Kwa matendo gani mazuri ulionayo Mungu anatakiwa ayaangalie? Kwa matendo gani mazuri ulionayo? Jamani, hebu tuache upumbavu tunaopenda kuuendekeza huu. Kama umeshindwa kwenda kwenye nyumba ya ibada kwa kujiheshimu, lala nyumbani kwako, kaa na dhambi zako, wewe na dhambi zako muendeleeni kuabudiana. Usiende eti alafu sasa watu walivyo wajinga. Huwezi kuniambia mimi eti kinyesi hiki ni kinyesi nakiona. Unakizungushia maua ili kionekane kizuri. Ndio ujinga mnaofanya, kwa sababu kupamba, kutembea uchi, kukuita ni fashion au ni Mungu haangalii, ni sana umeona hichi ni kinyesi, unachukua maua unazungushia. Nini kinabadilika? Mnapamba upumbavu na ujinga kwenye nyumba za Mungu. Yaani nika hivi, alafu sasa hivi watu binadamu tunalazimisha Mungu ameagiza maagizo yake, lakini sasa hivi sisi tuna mambo yetu tunataka Mungu ndo afuate. Sasa sijui kati ya Mungu na binadamu ni nani anatakiwa afuate maagizo ya mwenzie. Yaani sasa hivi sisi ndo tunampangia Mungu cha kufanya. Mungu, mimi navaa suruali kwa wewe inabidi uniangalie moyo wangu, usiangalie suruali yangu. Sure. Sure. Wewe unavaa suruali alafu unamwambia Mungu angalia moyo. Suruali yangu achana nayo. Yaani wewe ndo unampangia Mungu cha kufanya. Wewe Mungu alishatuambia, ameweka maagizo yake. Yamenyoka kabisa. Sisi tunakiuka. Alafu sio kuyakiuka tu, tunamgeuza Mungu sasa ndo afuate sheria zetu sisi. Wapumbavu. Yaani Kuna muda waheshimiwe tu Waislamu, kwa sababu there is no way out. Utaenda msikitini na bichwa lako nje na miguu yako inaonekana hivyo tu, hivyo tu, vitu ambavyo hata havina shida, kichwa na miguu huwezi kuingia. Alafu sasa hivi mtu tu anaingia, mtu unamuacha. Tunaoharibu Ukristo ni Wakristo. I swear to God, tunaoharibu Ukristo ni Wakristo wenyewe kwa sababu ya kufuga wapumbavu. Mtu kaja kanisani uchi, fukuza. Aende akasali anakotaka yeye, aende. Kuna watu wanakimbia baadhi ya dini, mbona wanatuzuia kufanya hivi? Sehemu fulani wanafanya, ngoja niende huko. Nenda mama. Nenda huko kutana na mashetani wenzio huko kwingine, kwa sababu eti wewe uvae uchi alafu mtu akuache tu. Eti nilienda pale nimevaa zangu kigauni kiko kimefika hapa, wakanifukuza kwa pote ambaye natafuta kanisa lingine la kusali. Aibu. Aibu. Alafu wewe tunajiita unamwabudu Mungu wa kweli. Mungu gani wa kweli? Unahama dini kwa sababu tu umezuiliwa kuvaa uchi. Wasichana Wakristo, kuna muda Waislamu waheshimiwe. Yaani ni kama kila mtu sasa hivi anataka ajitengenezee Mungu wake, ndo haya anampangia sheria anazozitaka Mungu ndo azifuate. Umevaa kwenye mkutano wa ibada, pens paja lote nje. Kimini kiko humu, eti Mungu aangalie. Haangalii mavazi. Hii ni nguo ya kuvaa kwenye nyumba ya ibada. Hata kama umeshazula. Alafu sasa hivi ni kama watu wanawaheshimu mabosi zao kuliko hata Mungu. Huwezi kwenda ofisini, dressing code ni gauni. Mtu anavaa gauni siku 6, ila siku ya Mungu anaenda kuvaa uchi. Watu wanaogopa mabosi waajiri kuliko Mungu. Imagine this wicked world. Mtu anamwogopa bosi kuliko Mungu. Bosi akisema sitaki mavazi fulani kazini, mtu havai. Havai. Lakini mtu hata akisema kanisani hutaki kuvaa, yanavaa. Mashetani, majinamizi, laana sumaka kabisa nyinyi. Sio nani amewaroga.
Kaka, umesikia we mwenyewe. Ningekuwa nimeongea mimi au angeongea mwingine ungesema maneno ameongea huyu mtu wa Mungu kama alivyozungumza hapo. Lakini mimi kitu ambacho naweza nikajifunza kwake au naweza nikampongeza ni ule moyo wa kumjua Mungu, yani kumjua Mungu hata kama ni kweli anaweza akawa yeye labda hajaweza kuishi kama ambavyo amesema hapo kwamba huwezi kuvaa kinguo kama nilichovaa mimi hapa kimekubana mwili afu useme naenda kwa Mungu. Amesema kwamba kama unajua Mungu anaangalia moyo, basi huo moyo njoo nao kanisani, alafu mwili uache nyumbani, kwa sababu sisi tunaona moyo, tunaona mwili na sisi hatuoni moyo. Mungu ndiye anayeona moyo, kwa sababu sisi tunaona moyo na tunakujaji kwa sababu pia muonekano. Basi huo moyo njoo nao kanisani, alafu mwili uache nyumbani, sababu sisi huo moyo hatuoni, anauona Mungu aliyeko sirini. Mimi nayeongea naongea nikiwa nimevaa hivi, nadhani inaonekana hapo. Vaa zangu hivi jamani, hivi mpaka mguuni, gauni hili hapo hili. Ongea nikiwa nimevaa gauni kama pazia vile. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu zamani sikuweza, nilikuwa ni mtu yani bila kuangalia na umbile gani, lakini nataka na mimi niwemo. Yani nivae kinguo ambacho kinishape, kinichole, yani kama binti, usivae kama mzee, usivae kizeezee. Lakini leo namshukuru Mungu, natamani pia muonekano wangu uweze kuonyesha sura ya Kristo. Ni kweli sijafika mbali, sijaweza sana, lakini kwa machache ambayo nimeyaweza, naamini Mungu atanisaidia sana kuwasaidia na wengine pia. Na ni mtu ambaye ni kampeni yangu ni ile ile kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana, kuishi bila njia mbadala inawezekana. Kwa sababu kuna mtu anaweza akaishi bila mahusiano lakini anaamini punyeto ndio itakuwa inamtuliza, kule kujizinga, kujichua, kujipapasa papasa ndio tiba yake, yani ndio tulizo la mwili wake. Mimi tangu 2017 mpaka sasa ninavyozungumza, mahusiano ya kimapenzi sijawahi kuwa nayo na mpaka sasa sina, na pia njia mbadala tangu 2017 mpaka leo ninavyoongea tarehe 27 mwezi wa 5 2024 niko hivi, ni single, alafu ni super single. Ni super single ambaye naweza nikaongea popote nikiwa na ujasiri kama hivi ambavyo naongea. Basi imeonekana ni kama yani sisi ni kama tunapinga kila kitu au hatutambarikiwa na bani wanapinga kila kitu. Hapana jamani, tusieleweke hivyo. Hatupingi kila kitu. Kama mtu akiongea point kama hii unaiona kabisa, unaichukua na unasema kwenye point hii nimejifunza kitu. Dadangu anasema kwamba tumefika wakati kila mtu anakuja na Mungu wake, yani Mungu aliyemchukua kijijini kwake anakuja naye mjini, anatoka naye mjini anaenda naye kijijini, yani yeye ana kanuni yake, na wakati kumbe Mungu ana kanuni. Ila sasa imefika wakati kila mtu anakuwa na kanuni za kumwendea Mungu. Yani anachukua yeye anachokijua kwamba Mungu yuko hivi, ndio hivyo anavyokuwa, lakini kumbe Mungu ana kanuni za kumwendea.
Na kuishi na Mungu na kuishi ni kujibana, yani anasema mtu atakaye kunifuata ajikane mwenyewe alafu abebe msalaba wake kisha anifuate. Nisiseme tu uongo, uongo dhambi, Mungu anabana. Hautaishi unavyojisikia, hautaropoka unavyojisikia, hautajibu unavyojisikia, hautavaa unavyojisikia kwamba mimi leo nataka nivae kinguo ambacho yani si kinifanyeje, yani a a Mungu anakubana, anakupangia uishije, uongeje, uvaeje. Kuna wakati utahisi ni kama huyu mtu ningetamani nimjibu jibu moja, yani asinione mimi wakuja, yani nimjibu jibu moja gumu mpaka akome, yani ananionaje eh? Si nini? Lakini Mungu anakukataza, unasikia kabisa moyo wa ndani unaambiwa utamjibu hivyo kwa ajili ya nini? Mimi Mungu sitaki. Unasema kama mimi kabla sijaanza kuvaa haya magauni nilikuwa naona ni kama ni mzigo, ni msalaba mzito. Nilikuwa naona ni vigumu sana. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu sana, naweza nikavaa hivi na ninavaa na ni muda mrefu, sio ni shida, napita mtaani. Yaani napita mtaani kwa uhuru wote, na mwingine akikuona hisi kama mjamzito, sababu ni magauni ambayo ni kama wanavaa sana, wanavaa mtu wajawazito ili kuficha tumbo. Sasa nakushangaa binti umetokelezea na gauni likubwa kama hili. Dada wewe si nini? Lakini ukirudi nyuma unakuja kujua kwamba Mungu amenibana, ila pia sivai hivi kwa sababu nimebanwa na Mungu, ila baada ya kuziona faida za kuvaa hivi, heshima ya kuvaa hivi, basi unakuta unang'ang'ania kitu au unang'ang'ana na jambo hilo na namna hiyo baada ya kuziona au baada ya kunufaika sana. Basi kwa leo niishie hapo. Nilikuwa nampongeza tu huyu dada yangu kwamba amenibariki sana na Mungu ambariki, na hata kama atasikia maneno haya basi mimi nampongeza na Mungu ambariki sana. Amen.